Leo hii nimefarijika sana. Ziara yangu ilianza jana katika wilaya ya Uvinza na leo hapa nimeingia katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikupongeze sana kwa kazi kubwa unaoendelea kuifanya katika mkoa wetu wa Kigoma. Hongera sana. Mkuu wa mkoa, hapa umejipambanua. Mimi mkoa huu naitaga mkoa wa kiumeni na mkoa wa kijeshijeshi kidogo, maana ndio maana ukiangalia mkuu wake wa mkoa mjeshi na wakuu wake wa wilaya wote karibuni ni wajeshi isipokuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, hongera sana kwa kazi kubwa unaoendelea kuifanya ya usimamizi wa mkoa huu wa Kigoma. Hongera sana. Ndugu zangu wana Kigoma, nimekuwa katika ziara ndefu, nilianzia mikoa ya kule Nyanda za Juu Kusini na jana nilikuwa katika mkoa wa Katavi na leo hii nimefika katika mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kuangalia miradi ambayo inatekelezwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Lakini kwa muktadha wa zoezi letu hili la leo ni kwa ajenda ya ujenzi wa miundombinu ya barabara, na niwashukuru sana mtendaji mkuu wa TARURA Engineer Victor Seif kwa kunialika na kuniomba nije kutembelea barabara hizi na ikinipendeza zingine niweze kuzizindua kwa kazi kubwa kwa muktadha wa serikali ya awamu ya tano ilivyojipambanua katika kuwahudumia wananchi wake. Ndugu zangu, zoezi la kwanza leo lilianza kuzunguka katika barabara hizi na kwenda kuangalia mifereji miwili. Barabara hizi zenye urefu wa kilomita 12 ni miongoni mwa barabara ambao chini ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli alinielekeza kuhakikisha kwamba miradi hii tunaenda kuibadilisha miji mbalimbali, majiji mbalimbali na manispaa. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya tano imejipambanua. Kujipambanua kwake lengo lake ni kwamba kuwafikishia wananchi maendeleo. Chini ya mradi huu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kutafuta fedha na kupata mkopo wa bei nafuu katika Benki ya Dunia, mkopo wa dola za Marekani zaidi ya dola milioni 343. Baadaye ikapata additional financing ikawa dola za Marekani milioni 364, ambao ukipeleka katika fedha zetu zaidi ya shilingi bilioni 840 na kuendelea. Fedha hizi zimeelekezwa katika miji minane. Mji wa kwanza umeelekeza katika jiji la Mwanza, lakini zimeelekezwa katika jiji la Dodoma, zimeelekezwa katika jiji la Arusha, zimeelekezwa katika jiji la Tanga, zimeelekezwa katika manispaa ya Mtwara Mikindani, zimeelekezwa kule Ilemela, zimeelekezwa jiji la Mwanza na zimeelekezwa katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Fedha hizi ni lengo kubwa kwamba lende likalete mabadiliko makubwa katika miji hii. Fedha hizi jambo lake la kwanza ni kwamba kwenda kutengeneza barabara za lami, lami za kisasa, lami zenye ubora ambao garanti yake si chini ya miaka 20. Fedha hizi zimebadilisha miji hii yote. Mtandao wa barabara wa lami umetapakaa katika maeneo hayo ninayozungumza. Lakini barabara hizo zinaendana na ujenzi wa mataa, zinaendana na ujenzi wa mifereji, zinaendana na ununuzi wa mitambo ya kuzolea taka, zinaendana na utengenezaji wa madampo ya kutupia takataka. Katika maeneo hayo yote kazi kubwa imefanyika ndugu zangu. Katika miji hiyo ninaowaambia, ukienda leo hii utakuta hali ni tofauti sana. Leo hii miji yetu ambayo mwanzo ilikuwa choka mbaya, leo hii sasa miji inavutia. Nimekuwa nikipita katika barabara za Kigoma Ujiji. Leo naomba niwaambie, nikiwa waziri mwenye dhamana ya kusimamia miundombinu hii ya barabara ambayo Mheshimiwa Rais ameniagiza na kunituma kuhakikisha nasimamia bila kuchoka, naomba niwaambie nimeridhika sana na barabara nilizoziona Kigoma Ujiji. Na hii ni kwamba ni maelekezo aliyonipa Rais kwamba fedha aliyoisimamia ikaweza kutoka Kigoma, na ninyi mmesimamia vizuri. Mwanzo mliitia hasira tu lile dampo tulilolitengeneza, Lilikuwa limetelekezwa, lilikuwa halifanyi kazi, dampo liliota nyasi, na ndio maana nikatoa maagizo dampo lile, na nikasema watu wa Kigoma Ujiji mkishinda, nitaihamisha hii mitambo niipeleke Dodoma, maana ile mitambo ina thamani kubwa sana, na yale magreda wakati mwingine yalikuwa yanatumika kufanya kazi nyingine za uchongaji wa barabara baada ya kufanya kazi za ujenzi zilizokusudiwa. Lakini wafurahie watu wa Kigoma, baada ya maelekezo yangu nimepata taarifa sasa dampo linafanya vizuri. Hongereni sana watu wa Kigoma. Tuna kila sababu kuendelea kumwombea rais wetu. Haya ni mapenzi ya rais. Kwa mfano, rais alipoingia angesema barabara hizi zote azizuie apeleke Chato, ina maana Kigoma mngekuwa hamna barabara. Lakini mapenzi yake kusema sasa barabara hizi zijengwe Kigoma, barabara zijengwe Mpanda, zijenge Sumbawanga, zijenge Lindi. Haya ni mapenzi ya kiongozi wa nchi kwa wananchi wa Kigoma. Binafsi nimefarijika na mradi huu wa barabara. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie watu wa Kigoma ni kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli imejipambanua kwa ajili ya kuleta ajenda ya maendeleo. Serikali ya awamu ya tano iliyoingia madarakani ilikuwa na vituo vya afya 115 pekee vyenye uwezo wa kufanya huduma ya upasuaji. Mheshimiwa Rais alielekeza ofisi yangu ambayo ndio ina shughuli na utengenezaji wa vituo vya afya. Leo hii tuna kila sababu ya kujivunia. Ndani ya kipindi hiki tumeboresha na kujenga vituo vya afya 443 vipya bila matatizo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimetoa agizo kwamba hospitali zote za wilaya awamu ya kwanza 67 zote zinapaswa kufanya kazi kuanzia Jumatatu ijayo. Na wakuu wa mikoa walitoa agiza, mkuu wa mkoa yoyote ataona halmashauri yake hospitali yake wilaya haijaanza kufanya kazi, alete taarifa mapema. Lengo ni kwamba mkurugenzi na DMO wa wilaya hiyo watumuliwe mapema. Na nyinyi watu ni mashahidi. Ukienda katika sekta huku ya bandari leo hii, ukiachia uimarishaji wa bandari ya Dar es Salaam, uimarishaji wa bandari ya Mtwara, uimarishaji wa bandari ya Tanga, uimarishaji wa bandari pale Mwanza, lakini hali kadhalika Kigoma, nafahamu kuna mradi mkubwa wa uimarishaji wa bandari. Kwa mkoa nikushukuru sana, lakini pambana na halmashauri yako ya Buhigwe, spidi yake bado haijanifurahisha. Spidi ya halmashauri ya wilaya ya Buhigwe kwa utendaji wao wa kazi, nena weka skru tena zaidi. Najua pale DC anapambana, lakini piga skru vizuri kwa halmashauri ya wilaya ya Buhigwe, bado spidi yao haijaniridhisha kwa utendaji wa kazi. Mheshimiwa Rais kokote ninakopita amenituma kwamba anasema hatowaangusha, atawapambania kama mlivyomchagua na hata uchoka usiku na mchana. Yuko kwa maslahi ya watu wa Kigoma, yuko kwa maslahi ya Watanzania wote, atafanya kila liwezekanalo. Ndio maana mpaka leo hii Mheshimiwa Rais halali hapumziki kwa ajili ya maslahi mapana ya Tanzania.